Jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa limerejesha kesi ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema katika mahakama kuu baada ya kudaiwa kukosa sifa za kuwepo katika mahakama hiyo.
Akizungumza mahakamani hapo mbele ya majaji wenzake Stella Mugasha na Jaji Kipenka Musa, Jaji Bernard Luanda amesema baada ya mkurugenzi wa mashtaka kupitia notisi za rufaa namba 9 na kanuni za mwaka 2017 ameona kuwa rufaa hiyo haina sifa ya kusikilizwa na hivyo kuamuru kurudishwa Mahakama Kuu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa hii kutoka Arusha.
Paulo Kadoshi ameongoza upande wa mashitaka pamoja na Faraji Nchimbi ambao ameeleza mahakama kuwa baada ya mkurugenzi mkuu wa mashitaka kupitia notisi za rufaa namba 9 na kanuni za mwaka 2017 ameona hakuna haja ya kuendelea na rufaa hizo, jambo ambalo ameomba mahakama kuziondoa kutokana na kuwa na mapungufu. Upande wa utetezi ambao ulikuwa na wakili Peter Kibatala pamoja na Adamu Jabir wamesema wao wameonyesha kuridhishwa na kuondolewa kwa rufaa hizo na kuiambia mahakama kuwa lipo tatizo katika utoaji wa tafsiri za kisheria katika mahakama. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema wanasubiri mahakama kuu kufanya maamuzi kuhusu kesi ya mbunge Godbless Lema.
Kwa hiyo sisi kama kamati kuu ya chama tuliamua leo tuje mahakamani kumuunga mkono Mheshimiwa Lema. Ndio sababu unaona viongozi wote wa kamati kuu wako hapa. Tuliamua leo tuje mahakamani kumuunga mkono Mheshimiwa Lema. Ndio sababu unaona viongozi wote wa kamati kuu wako hapa na wengine bado wako njiani. Tunasubiri sasa mahakama kuu itaamua lini sasa basi kufanya uamuzi kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa Lema, kwa sababu sasa kesi imeshaondolewa mahakama ya rufaa.
Kesi hiyo inatarajiwa kurudishwa mahakama kuu ambapo ndipo utakapotolewa uamuzi kuhusu dhamana ya mbunge huyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka Arusha, waziri